Karibu sana kwenye channel hii ya Kliniki ya Afya ya Mapenzi na Dr. Nelson Mwaipopo. Paul Nelson Mwaipopo nakuletea mada inayosema mpenzi alianza kukuvumilia na hakupendi huonyesha ishara hizi. Mahusiano mengi sana yanavurugika kwa sababu watu hawakuziona ishara ambazo zinaonyesha kwamba uhusiano wao unahitaji ukarabati, na wakajikuta wamefikia mahali pagumu sana sana. Nakutana na kesi nyingi, na kesi ambayo imepelekea kuleta mada hii imetokea nchi ya jirani. Huyu mwanamke ameolewa na mtu kutoka taifa lingine katika nchi jirani. Yeye ni Mtanzania lakini ameolewa kwenye nchi jirani. Nilimsaidia huko nyuma mpaka akanunuliwa gari jipya Fortune, gari jipya, msaidia huko nyuma mpaka pata gari jipya. Sasa hivi ndoa imeingiliwa na mama mkwe. Mwanaume bado anampenda mwanamke, lakini mama mkwe ameingilia kati, anataka huyu mwanaume amwache mwanamke. Kisa ni nini? Kisa ni hiki, ni kwamba huyu mama mkwe amekuwa anaishi, amekuja kuwatembelea na kuishi na hii familia kwa muda wa mwezi mzima. Sasa huyu mama mkwe akasema anataka wiki ijayo niende kwa mtoto wangu mdogo nikaishi kule. Mama mkwe ndiye anatamka, nataka niende kwa mwanangu mdogo nikaishi kule sasa hivi nikapumzike kule. Mwanamke akafurahi akasema afadhali kero inaondoka. Anaisubiri ile siku ya mwanamke, mama mkwe amesema ataondoka. Anasubiri, mwishowe yule mama amebadilisha maamuzi yake, hataki kuondoka. Sasa huyu Mtanzania ambaye ameolewa nchi za nje anamwambia mume wake, kwa nini sasa asiende? Akamwambia, kwa nini asiende kwa yule nani mdogo wako? Tafsiri, huyu baba naye alivyokuwa mjinga akaenda akamwambia mama yake. Baba naye alivyokuwa mjinga akaenda akamwambia mama yake kwamba mwana wangu anasema kwa nini usiende tu kule? Story ikageuzwa, hapendi, hanipendi, hampendi mama mkwe. Amekaa ameongea na mwanawe akasema huyu hanipendi, mwache, mwache. Mwanaume anaambia mwanamke, akamwambia ndugu zake wote mwanamke wote, akamwambia jamani, mimi naachana naye, hampendi mamangu. Jamani, ingekuwa movie naweza kusema hii ni movie tu ameact, lakini ni kweli. Akamwambia ndugu zake wote. Amenunuliwa mwaka jana, si mwezi wa ngapi, mwaka jana, si mwezi wa ngapi, gari jipya Fortune ile limekaa kama Prado Prado, lakini sina, limekaa kama Land Cruiser ile V8, lakini sio V8, jipya. Akasema tena, anasema toleo jipya. Sasa yani, sasa shida ni nini? Mwanaume anamwambiaje huyu mwanamke, tunaachana lakini bado naendelea kuwa nakutia, kwa hiyo nikikuhitaji usikatae. Kwa sababu una utamu ambao sijui ulitoa wapi, una utamu mpya. Unaona, huyu naongea na huyu mwanamke amepiga simu kutoka nchi ya jirani. No. Mwanaume anaambia tunaachana, lakini kwenye tendo la ndoa hatuachani. Tunaachana. Asa mwanaume anamwambiaje? Nakuachia mali zote. Nakuachia mali zote. Wana mali nyingi tu. Nakuachia mali zote. Nakuachia mali zote. Ili usihangaike ukaenda kwa mwanaume mwingine. Ili na eneo nakuja na kutia tia. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Huyu mama baada ya kupewa zawadi ya gari alinitumia zawadi moja nzuri sana. No, alinitumia zawadi nzuri sana. Sema mama ana shukrani. Sasa ninachozungumza ni hivi. Ni kwamba unaweza ukawa unapendwa, ikafikia hatua ikawa mwenzio akaanza kukuvumilia tu kutokana na mdomo wako, kutokana na mambo unayoyasema au usiyoyasema.
Unaoyafanya au usiyoyafanya. Sasa ishara ni hizi. Uchangamfu unapungua. Unapoanza kuona uchangamfu uliokuwa umeuzoea unapungua, tambua kwamba huyu mwenzangu ameanza kunivumilia. Majina alikuwa anakuita majina matamu, siku hizi haiti. Alikuwa anakutamkia mara kwa mara na kupenda, siku hizi hakutamkia. Alikuwa anakusifia sifia mara kwa mara, siku hizi hasifii. Hiyo ni ishara ya kwanza. Alikuwa anakupigia simu mara kwa mara, siku hizi hakupigii. Akikuta tu miss call yako hapo hapo anapiga. Sasa hivi umeweza kupiga masaa matatu. Miss call yako kaiona lakini hahangaiki. Message yako kaiona lakini hahangaiki. Ni ishara kwamba ameanza kukuvumilia. Ya pili ni yupo yupo tu. Ya pili ni kwamba yupo yupo tu. Yaani ni kwamba huyu mtu hachelewi kurudi nyumbani, anapokea simu yako, lakini haonyeshi kwamba anakuthamini wewe. Kwa maneno mengine ni kwamba hataki kuongea na wewe mara kwa mara. Mmekaa pamoja hivi, yupo lakini yuko busy na simu, yuko busy na TV, kuongea na wewe yani yupo yupo tu. Na halafu lingine ambalo linaongezana na hilo la yupo yupo, majibu yake ni ya mkato mkato. Ukiona majibu yake ya mkato mkato, tambua kwamba ameshaanza kukuvumilia tu, hakupendi. Hilo unapaswa uliangalie kwa makini sana. Lingine ambalo unapaswa uliangalie ambalo lina nguvu ni uchangamfu wa ghafla. Uchangamfu wa ghafla. Unapoona kwamba huyu mtu kuna kipindi amekuwa yupo yupo tu, lakini ghafla tu anachangamka changamka changamka changamka, tambua ameshaanza na mchepuko. Sasa siku ile ambayo unaona amekuwa mchangamfu, either anaenda kwa mchepuko au ametoka kwa mchepuko. Kwa hiyo hii ni dalili ambayo unapaswa uiangalie, kwa sababu unakuta uchangamfu wa ghafla, zawadi za ghafla, sifa za ghafla, majina matamu ya ghafla. Hata alikuwa yupo yupo tu. Hilo ni dalili moja, ni ishara moja ambayo. Lingine ambalo ni zito, mgumu sana kuomba radhi. Amepunguza unyenyekevu. Amepunguza unyenyekevu. Kuomba msamaha inakuwa shida. Kusema asante inakuwa shida. Unapoona hali hizo, tambua kwamba ndoa yako imeenda mahali pagumu. Kuna kitu anakipenda kutoka kwako, lakini kuna vingi ambavyo anaona havipendi. Kwa hiyo angalia jinsi gani ya kurekebisha. Endelea kuangalia channel hii. Kama unaangalia kwa mara ya kwanza, bofya pale subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.